Ndio.
Yes.
Muone kwenye Biblia.
Look at in the Bible.
Huyu anaitwa Paulo.
This is called Paul.
Alikuwa anauzi kanisa.
He was
Wakati analitesa kanisa, wakati anaenda Dameski, akiwa kwenye farasi wake na jeshi lake kwenda kusumbua watu wa Mungu, Yesu akamtokea kutoka angani, akapigwa na nuru kuu, akamuona Yesu, akasema, nani wewe?
while he was afflicting the church, while he was going to Damascus, while he was in his horse and his army to go and bother the people of God, Jesus appeared from the sky and he was hit with a bright light. He saw Jesus. He said, who are you?
Yesu akasema, kwa nini unaniudhi?
And Jesus said, why are you making me angry?
Mbona unatesa watu wangu na unafikiri unanitumikia?
Why are you afflicting my people? Thinking that you are serving me.
Ni kwa sababu unijui.
It's because you don't know me.
Kwa nini unaniudhi?
Why are you angry me?
Hapo unapopambana na mimi unapiga mwiba mateke, utaumia.
As you do fight me, you are just throwing the thorn.
Usipambane na injili ya Kristo.
You are kicking the thorn. You hurt yourself.
Kupambana na injili ya Kristo ni sawa sawa na kupiga mwiba teke.
Do not fight the gospel of Jesus. Because fighting the gospel of Jesus is like kicking the thorn.
Nani ataumia?
Who will be hurt?
Utaumia wewe.
You'll be the one to be hurt.
Ndio maana habari za Mungu hata kama huzipendi, wewe waache wanaozipenda waendelee.
That's why the things of Jesus, even if you don't like them, leave those who love them and continue.
Wewe endelea na mambo yako.
Just continue with your things.
Usijihusishe na vitu ambavyo vitakuumiza.
Do not involve with things that will hurt you.
Kama wewe hutaki, kaa mbali, waache waendelee.
If you don't want them, stay away. Leave others to go.
Usianze kusema maneno usiyoyaelewa, yatakugharimu.
Do not start saying things that you don't understand. They will cost you.
Sizungumzi tu kwa mkutano wa bulldozer, mikutano yote ya Injili, watumishi wa Mungu wote, awe na kanisa kubwa, awe na kanisa dogo, awe anachunga watu wawili, muheshimu, maana ameitwa kutoka juu.
I'm not talking to the bulldozer crusade. All the crusades of the gospel, all the servants of God, whether they have good big church or a small church, or he sheep only two people. Respect that person because he is called from above.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Claps your hands to Jesus.
Mtumishi yoyote wa Mungu ameitwa na Mungu.
Any servant of God is called by God.
Akisema ameitwa, huhitaji kusema hujaitwa, maana wewe hujui hata Mungu anahitaji watu.
If he said, I'm called, you don't need to say you are not called, because you don't even know how God calls people.
Kama hajaitwa, atajuana na huyo aliyesema amemuita.
If he's not called, he'll be the one who is said that he called you.
Kama ameitwa, pia atajuana na huyo huyo aliyemuita.
If he's called, he will know himself with the one who called him.
Unajua watu wa Mungu wanapiga kelele.
You know, people of God, they are just making noise.
Unazifahamu kelele wewe?
Do you know noises?
Kuna watu usiku wanakupigia kelele huwaoni.
There are people making noise at night and you don't see them.
Wako uchi wanaimba na nyimbo hizo huzisikii.
Naked singing and those songs you cannot hear.
Masikio haya hayasikii, lakini kuna vitu vinaharibiwa kwenye maisha yao.
These ears cannot hear. But there are things which are destroyed in your life.
Wanakuimbia tena mpaka kitandani uchi,
They sing even in your bed, naked.
hawajavaa nguo, wanacheza, wao umekoroma, wanakukalia kichwani.
They are not wearing anything. They are dancing. You are just snoring. They sit on your head.
Eti watumishi wanapiga kelele, watu wa Mungu wanapiga.
The servant of God are making noise. Are you serious?
Hey, unazifahamu kelele mtaani kwako?
People of God are making noise. Do you really know noises in your street?
Hata ukikuta kuna kichaa mmoja anasema hili kanisa linapiga kelele, alafu anaanza kuandikisha majirani, tuandike tuweke sahihi ili tupambane nalo.
Even when you find another mad person, he said, this church is making noise, and start to write the neighbors, let her put a signature so that we fight it.
Mwambie pambana mwenyewe, mimi nataka baraka.
Tell that person to fight it on his own. I want blessings.
Usiingie kupigana na usiyemuona.
Do not enter to fight the one you don't see.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kanisa, huduma yote ya Mungu, ukitaka kudili nayo, hata kama uko kwenye nafasi gani, dili nayo kwa hekima sana,
The church or the ministry of God, if you want to deal with it, even if you are in any position, deal with it with a high wisdom.
itakuwa baraka kwako.
It will be a blessing to you.
Piga Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Punga mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
Wave your hand and say, Jesus, help me.
Nachosema ni nini?
What am I saying?
Watu wanaweza kaona mkutano kama huu wakasema, huyu bulldozer
People might see the crusade like this one. They say, oh, this bulldozer.
hapa anataka hela tu.
No, here he just wants money.
Wewe kwani hutaki hela? Nenda kaweke mkutano pale uone kama kuna mtu atakufuata.
Don't you want money? Why don't you go put a crusade and see if people will come?
Nenda kaweke pale uone.
Go put there and see.
Unafikiri ni rahisi?
Do you think it's easy?
Hawa watu wanaokuja hapa wameitwa na Mungu kuletwa kufunguliwa.
These people who are coming here, they are called by God to come here.
Aliyewavuta ni Mungu mwenyewe.
The one who drew them is God himself.
Chukua jukwaa, nenda uwanjani, waambie niko hapa na mimi nafungua watu.
Take a platform, put it there and say, I am delivering people here.
Na mimi nahubiri Injili.
And I am preaching the gospel here.
Hiki ni kibali kutoka juu.
This is favor from above.
Na kama ni kibali kutoka juu, ndio maana niko hapa, nitakufungua leo.
And if it's favor from above, that's why I'm here. I'll deliver you today.
Kama walituma kukufunga wamechelewa, nimetumwa kukufungua.
If they are sent to bind you, they are late. I am sent to deliver you. Ooh.
Ukikutana na mtu anaongea kinyume na upako wa mafuta, usijaribu kumsupport, maana wote mtahusika.
If you meet someone, speak against the anointed ones, do not try to support that person. For all you, you'll be involved.
Muache na kichaa chake.
Leave him with his madness.
Wewe kama hutaki mambo ya Mungu, nyamaza, nenda kalale usingizi.
If you don't want the things of God, keep quiet. Go sleep your sleep.
Mkutano ukiisha, toka nenda mtaani katembee.
When the crusade is finished, come out and go visit places that you want to go.
Siku Mungu akitaka kukusaidia atakusaidia tu,
The day God wants to help you, he will help you.
kwa sababu ataona una hekima.
Because he will see you are wise.
Huongei upumbavu kwa kitu usichokijua.
You don't speak in foolishness with things that you don't know.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Oh. Hata hapa walipo watu wengi,
Even here where many people are.
wengine waliongea upumbavu bila kujua, wakaambia Freemason, nao wakasema ni Freemason.
Others, they spoke foolishness without knowing. They said Freemason, and they agreed that this is a Freemason.
Alafu ngiri imekushika, unaambia utaenda kuponea kwa Mwamposa.
And then you are with what is cancer, they tell you, you go and be healed to one person.
Nadhani kule kule tena.
I said, there again.
Yeah.
Yeah.
Inabidi ujikunje tu uje.
So you have to take yourself.
Sema amen.
Say amen.
Alafu unakuja unapona.
You come and you get healed.
Unaanza kusema hivi nilikuwa naongea nini?
You start saying, what was I speaking?
Kwa nini ujilaumu kwa maneno ambayo uliyatamka bila akili?
Why should you blame yourself with the words you speak without a sound mind?
Usikubali kutamka kitu usichokijua.
Do not agree to speak something that you don't know.
Pambana akili yako iwe na hekima ya kuhifadhi ufahamu.
Fight your mind to have wisdom of preserving understanding.
Hifadhi maneno.
Preserve your words.
Hata leo nikitaka hapa niwaamshe watu walioniita Freemason na saizi wamepona, wako hapa, ila kwa sababu walikuwa hawajui, wanasema nisamee tu mtumishi wa Mungu.
Even today, if you want to stay, to make people stay, who called me Freemason, and now they are healed. They are here. But because they did not know, they say, forgive me, servant of God. I did not know.
Simupo?
Are you not there?
Eh? Nani amekuponya sasa?
Who have healed you now?
Nani amekufungua sasa?
Who have delivered you now?
Na leo Mungu atakusaidia.
And today the Lord will help you.
Ulisema kwa kutokujua, sasa umejua na Mungu amekusamehe.
You said without knowing. Now you have known it and God has forgiven you.
Natangaza umesamehewa.
I declare that you are
Natangaza.
Kwa Yesu yote yanawezekana.